Inatoka China.
Hawa watu si wataenda hivyo watutengenezee nini watoto.
Kwani wakati walikuwa wanajenga super highway, we ngapi walizaliwa hapa?
Aya, walitengeneza watoto.
Unasikia tu mtu anaitwa Njoroge, lakini hey, Njoroge Bonoko.
Njoroge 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 Chiung Yang Ye.
Chong Chong Ching Njoroge.
Hawa watu wametengeneza kila kitu. Na labda hata hii mawe ni wao wametengeneza.
Hey. Hai.
Made in China. Stone. Mbona kila kitu ni made in China?
Si walifunga viwanda hapa sasa, viwanda hakuna, vitu vinawasilishwa tu kutoka China.
Viatu, labda hata hii kiatu ni made in China.
Hii yangu ni kutoka Hong Kong, sio China hii.
Oh, hii ni aya, Hong Kong.
Hii ni ya Hong Kong. Hong Kong.
Lakini si huko pia ni China.
Hapana, huko sio China. Huko ni kwingine.
Eh. Karibu watutengenezee ng'ombe.
Sasa si wa Chinese wamechukua ujuzi wote iko huko sasa, wamejua tu soko ni Afrika, especially Kenya.
Kila kitu. Mpaka mandizi, nisikia mpaka kuna samaki made in China.
Kila kitu ina mayai, hata mchele, mchele plastic bwana inatoka China.
Hawa watu si wataenda hivyo watutengenezee nini watoto.
Kwani wakati walikuwa wanajenga super highway, we ngapi walizaliwa hapa?
Aya, walitengeneza watoto.
Unasikia tu mtu anaitwa Njoroge, lakini hey, Njoroge Bonoko.
Njoroge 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 Chiung Yang Ye.
Chong Chong Ching Njoroge.
Hawa watu wametengeneza kila kitu. Na labda hata hii mawe ni wao wametengeneza.
Hey. Hai.
Made in China. Stone. Mi hakuna kitu nimepata imeandikwa made in Kenya.
Hai.
Ni China, China, kiatu, suruali.
Wewe ni mtu wa juzi juzi. Hii Kenya ilikuwanga nchi ya viwanda, vitu vilikuwa vinatengenezwa hapa Kenya.
Ukaendaje baba?
Bata, Limuru, Webuye Pan Paper, uende Mumias Sugar Company, ukuje hapa ukuje magunia hapa Thika, ilikuwa inaitwa Kensac.
Na hii wanatengeneza kila kitu babu.
Magunia zilikuwa zinatoka hapa Thika, magunia ya makonge, ndio unasikia kuna mahali panaitwa Makongeni. Huko ilikuwa watu wenye wanafanya kwa mashamba ya makonge ndio walikuwa naishi, ndio maana unasikia wanaitwa Makongo, Makongeni hiyo. Ukienda kwa ploti unakuta
Si ati ni nini? Unajua mi nasikia wanasemanga wanakaanga huko ndani ya hizo vitu. Hizo makonge huko.
hapana. Sasa hiyo penye hiyo estate hii penye watu wafanyikazi wa makonge walikuwa naishi kule kama estate, huku ilikuwa makonge tupu. Sasa hizo zote ziliisha, nikaitwa imebaki inaitwa Makongeni.
Ulikuwa sasa ndio hiyo maana ikaisha sasa hiyo jina ikabaki.
Ukienda ukifika kwa plot unakuta SS mara tatu, Sisal Settlement Scheme.
Hiyo inamaanisha nini babu? Eh.
Unakuta triple S, Sisal Settlement Scheme. Ndio maana mzungu alikuwa anaweka watu pamoja wanaishi huko, na nyumba ilikuwa ni bure.
Na sasa China alitoka wapi?
Ndio maana unasikia Makongo. Eh?
China alitoka wapi?
Sasa Chinese alikuja kwa hada, ilikuwa hivi.
Ama unajua mimi naonanga.
Sikia kwanza, wakati Rais Moi alikuwa kwa ushukani, akaamua kufukuza wazungu, wa Chinese wakuje, wakadanganya, wakanunua hizo viwanda wakanunua hizo viwanda kidogo kidogo zinahamishwa, kidogo kidogo inahamishwa.
So yeye ndiye aliweka.
Sasa vitu vimeenda China.
Inakuwa ya China.
Sasa zikiwa China, sasa vitu vinaundwa ng'ambo ile, inakuja sasa wapi? Kuuzwa hapa tu sasa. Unaona sasa?
Ah, hakuna kitu watengenezi.
Sasa ndio hiyo, lakini wakati vitu vilikuwa vinaundwa hapa, eh? Unaona factory kama Eveready Nakuru ilifilisika, makaa yote ilikuwa inaundwa Eveready.
Juu ya China.
Na unajua wafanyikazi ilikuwa ni manpower, sasa iliisha. Sasa ikawa ni hivyo.
Na mimi nilikuwa
Sasa hii nchi imeishi tu kwa sasa kwa ndio unaona madeni imekopa mingi. Eh? Hii tabu hii.
Mimi nilikuwa nafikiria si China pia wao wanalisha wako na ng'ombe. Si wako na ng'ombe. Mimi nakuja hapa natafuta nyasi. Nyasi, nyasi sasa hii nyasi tu ya kawaida tu. Alafu nakata vizuri, naikata naweka kwa magunia.
Unawapelekea.
Naiandika hapo made in Kenya. Nyasi ikiwa imewekwa kwa naipack vizuri.
Inawezekana.
Wanaweza nunua. Kama sisi wanatuletea kisu, wanatuletea kijiko, wanatuletea kila kitu.
Lakini ikifika huko kila kitu uma,
Kalamu kama hii ni yao. Mbona mimi nitatafuta nyasi?
Kiberiti, kiberiti, kulikuwa na kiberiti zamani ilikuwa inaitwa chapa nyota.
Ama ndio maana huyu mtu mwingine alisema ataleta nyoka wakuwa wanapelekewa pia.
Sasa si ndio maneno sasa wanaangalia, eh? Hii Kenya ilikuwa nchi msafi sana, wacha nikwambie mjukuu wangu, wakati tulikuwa vijana. Ukisikia umevaa kiatu kutoka Ukisikia kiatu kutoka Limuru Bata kivaa, nasema kweli kabisa, Na si ya China, hapa tu Kenya.
Mpira imeanza. Kiatu mzuri na si ya China. Sasa China wameleta vitu mingi
Comfort. Si mimi nakwambia walikuja kuhadaa.
mpaka toys za watoto China.
Toys zimetoka huko. Hakuna kiwanda hapa inatengeneza hizo vitu.
Belt ya kuvaa China.
Kila kitu.
Kitanda ya kulalia China.
Mpaka chupi.
Chupi China.
Yote Kila kitu.
Sisi wenyewe labda hata ni China.
Unajua ni kama tu tumeuzwa venye tunawaka. Mimi naona hii nchi ni kama tumeuzwa tu.
Hata huwezi jua kama China. Labda hata sisi ni wa China.
Sababu sasa
Siku hizi hata wanajenga nyumba. Wewe ukikaa nyumba si ni ya China.
Hata wengine ni mahokas tu.
Wengine wanauza hata nini? Mahindi hapa. Na mayai.
Wanachoma mahindi na mayai.
Hata mayai ya
China. Sasa Kenya imeandaiwa kabisa na ilikuwa nchi nzuri kabisa.
Mchele ya China.
Unaona sasa?
Baiskeli za China.
China. Kila kitu ya China, maredio, kila kitu.
Magari hata zote ni Hata president wetu labda ni wa China.
Hivi karibuni atakuwa wa China.
Mbona China, China, China.
Sasa
Hata ukienda kwa jela bado kuna wa China.
Si ndio hata wanafanya makosa.
Wanakuja huku na wanafanya makosa. Wanawekwa ndani.
Si ndio?
Jela inakuwa ya China.
Ndio hiyo sasa. Hiyo ni shida tu.
Hata mpira inachezwa hapa nimeona ni ya China.
Si ndio hiyo sasa.
Labda hata hizo viatu wanacheza nazo ni za China.
Nguo zote, kila kitu hapo ni kutoka China.
Ni ya China. Mpaka hizi goal post.
Goal post, hata hizo kamba. So unaona hizo kamba? Unaona hiyo net?
Na wao wenyewe ni wa China.
Hata filimbi inapulizwa hapo.
Ni ya
Inatoka China babu. Inatoka China.
Socks.
Kila kitu hapo.
Kai.
Hata hiyo kitambaa hiyo inainuliwa, unaona hiyo kitambaa inainuliwa hiyo?
Hiyo ya linesman.
Unaona hiyo bendera? Unaona hiyo bendera hiyo? Si ni ya China hiyo? Uoni?
Ni ya China.
Uoni? Uoni?
Mpaka watu wenye wako sub
Kabisa wote.
ni wa China.
Hapa kila kitu mtu anakuangalia tu kutoka chini mpaka juu anajua tu huyu ni wa China, si Chinese.
Unakaa China.
Kila kitu. Wamemiliki kila kitu Kenya hii.
Na hiyo ni shida kubwa.
Kabisa. Kabisa babu.
Niona hata maji mengine hapo, maji unakunywa made in China.
Ai.
Kwani huku hakunyeshi?
Sasa kama mnashindwa kuprocess yenu, wanaona heri kutoa nje.
Mimi sasa sitakuwa nafanya mambo ya kuhusiana na China.
Sasa utakataa, utafanya nini? Ukienda kwa duka upate mchele, mtoto hata kula mchele.
Kwani kitambo watu si walikuwa naishi na hakuko hizo maneno?
Si inatoka huko tu. Mimi nakwambia uadai, na tena hii maneno imetokana na siasa. Siasa. Kila kitu siasa, ile kitu ya maana pia siasa.
Hata hii vumbi inatoka hapa labda ni ya China.
Hii kila kitu ikiwekwa siasa basi.
Pikipiki hii sasa siku hizi nasikia ni za China.
Sio siku hizi.
Ni kuanzia kitambo.
Pikipiki mingi zimetoka China bwana. Kwani kuna pikipiki iko kiwanda ya pikipiki umesikia hapa?
Hizi za bodaboda hizi.
Umeona kuna kiwanda yote hapa?
Za China.
Si tufunge safari twende Mombasa uone venye vitu vinatoka kwa port.
Zitoka China. Kwani sisi hatutengenezagi vitu babu? Ama tuanze.
Kenya hapa.
Ndio maana mimi nakwambia.
Si twende tuibe akili yao huko tukija hapa.
Hata hakuna mambo na kuiba akili. Unaona kesho? Natafuta magunia. Nitakuletea panga na mimi panga. Tukate nyasi vizuri, nyasi vizuri. Tuitishe mwikia pick up yake. Tuweke vizuri hapo. Hizo gunia kama 100. Tupeleke airport. Tuseme tunataka ziende China.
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 Na sasa zikienda huko unajua lazima kuwe na agent, mtu wa kununua. Soko iko
Sasa si kama wanalisha ng'ombe, si mbona watakosa nini?
lazima utafute mtu huko mwenye ananunua, kwani utapeleka tu huko
Si wakienda huko mtu aone ako na haja na nyasi na hii ni nyasi atanunua.
au utaenda na hiyo nyasi mpaka huko, utapataje hiyo pesa?
Nitapea huyo mtu wa ndege aende.
Auze. Mtu wa ndege, mtu wa ndege auze, alete hiyo pesa hapa.
Kuja na pesa. Yeye bora alete pesa. Mwambie gunia moja ukifika pale juu ni China 100,000 zake. Sasa ikienda huko yeye kama ni broker, kama atainuza 150, mi bora gunia moja 150. Na unajua watanunua hawa ni wa China. Kama hata pesa ni ya China, si wataleta, si watanunua.
Wataleta tu. Wacha tuone. Sasa unaona hiyo mpango itaingia.
Na hiyo ni idea mzuri, wacha nifikirie.
Tujaribu kwanza pick up moja iende tuone.
Hiyo ni idea mzuri, wacha nikaifikiria babu.
Sawa.
Hii mpira sioni kama inaisha saa hii. Na mimi sipendi mpira, wacha nikaangalie kwa nyumba.
Malize twende.
Iko live.
Iko live, twende tuangalie kwa TV.